Vipi kwamba akisha saini wale Waarabu wakisha kufanya kazi zao, vitu vinakuwa bei rahisi. Unakutana na jinsi hapa kabisa OG kabisa inauzwa shilingi 10,000 kwa sababu pale imetoka bei rahisi. Unaona? Sio leo hapo unakutana na jinsi 25,000 kwa sababu ya nini? Ya bandari. Mtu unakuja unakaa mzigo hapo, meli inakaa hapa siku 4, siku 5, sometime hadi siku 10, na ile meli hapo inakuja inalipia bei kubwa. Wewe ukitoka hapa nenda Coco Beach pale usiku, utakuta kule kama kuna nyumba kule. Zile sio nyumba. Na wakati zile ni meli zinasubiria gati hapa, kwamba gati dogo. Sasa akija Mwarabu hapa DP World, akija hapa DP World kwamba zile meli zote zinakuja, zinashusha mzigo, zinakwenda. Tunakula jinsi hapa 10,000, tunakula t-shirt hapa 8,000, yani maisha baridi kabisa kama tunavyoona huko Dubai huko. Kwa nini watu wanakwenda Dubai kununua mizigo? Kwa sababu pale kuna DP World, vitu vimekuwa bei rahisi. Tia saini bandari hapo, wao Waarabu waje wafanye mambo. Kwanza Waarabu sasa hivi ndio kila kitu. Huko sasa hivi hata kusikia ligi sasa hivi, ligi huko ya Uarabuni iko hatari. Wamemchukua Neymar juzi. Hao Waarabu. Unaona bwana, ukienda pale England pale, Arsenal hiyo, kuna timu pale Man City nani? Si Mwarabu. Ndio timu ambayo sasa hivi inatamba duniani, Man City. Hii juzi juzi kuna Newcastle. Unaona ukienda kule Ufaransa kuna PSG. Wote Mwarabu. Mwarabu sasa hivi kama maji. Yaani kama hujakunywa utaoga. Unaona bwana, hujaoga sijui utafanyaje. Yaani maji huwezi kuyakwepa. Kwa hiyo Mwarabu sasa hivi hakwepeki. Unaona huu ni wakati wa Waarabu, watu wa Waarabu wafanye mambo yao. Unaona bwana. Yaani anaweza kuwa labda kuna watu ujue akili zao sisi tunasemaje? Kwamba leo Mwarabu anapiga kelele. Lakini ungesikia pale mwekezaji kama Mwingereza, wala kelele isingekuwepo. Mwekezaji si Muitali, si Marekani. Hamna, yaani ungesikia baridi tu. Ila kwa vile Mwarabu hapa naona kuna nongwa. Lakini mimi nasema mama asichelewe. Na huyu Kitima akitaka naye achukue jimbo agombee. Sasa shida ipo wapi? Majimbo yapo, Kitima aje, aache mambo ya askofu sijui, achukue fomu, agombee ubunge mwaka 2025 au kama anataka urais agombee hivyo. Lakini si akija akisema pale kwamba sijui bandari sijui nini, anasema wananchi, anasema wananchi. Wananchi hao kawapata wapi? Lini kafanya sensa kujua au kafanya mkutano kujua kwamba bwana wananchi labda milioni kadhaa wanasema kwamba wanataka mkataba usiwepo, na wananchi milioni kadhaa hawataki, wanataka bandari nani, serikali isaini mkataba. Yeye mambo haya amepata wapi hadi leo kutusemea sisi wananchi? Eti wananchi tunasema na wananchi ambao wao hawataki mkataba wa bandari. Wapi kafanya hiyo research? Sisi ndo wananchi hatujamuona. Na wabunge sisi ndo wawakilishi wetu, tumewambia tunataka, ndio maana kula amepitisha. Kwa sisi yeye anawakilisha mwananchi huyo wapi? Yeye na familia yake. Ha? Kitima asitulite sisi nani maneno, sisi hatukumtuma wala kumwambia kwamba bwana sisi na wananchi tumesema kwamba mkataba serikali hatutaki. Hatujai kumwambia. Sasa sijui wananchi wao wapi. Nafikiri nyinyi hapa mkitoka mkamuulize Kitima, yeye alitembea wapi? Hao wananchi wa wapi? Unaona? Hao wananchi wa wapi aliwaona bwana? Bwana kuoje kama nyinyi mnapokuja kutuoje hapa. Labda yeye atawaambia labda alienda huko Kisaki, labda Rufiji huko Utete, unaona bwana? Labda ndio huko alipotembelea huko kujua kwamba bwana wananchi wa huko hawataki. Lakini sio anakaa anasema anasimama na wananchi. Wananchi hao wa nchi gani? Hao wananchi Yanga. Anaweza kuwa wananchi wa Yanga ujue. Unaona? Mimi simuelewi kabisa. Kila la heri jamani. Karibu tena jamani.
Hatutaki uimalize hayo kwenye presi.
Okay. Kwa jina naitwa Thabiti Maloka Thabiti, ni katibu wa machinga hapa Kariakoo. Na tunazungumzia swala la bandari. Na tufikiri mimi watu wa dini wangeacha, yani dini ibaki waendeleze habari za dini, na kuhusu bandari wangeacha serikali iendelee na michakato yake. Kama tunavyomnukuu rais wa zamani hapa JK aliposema juzi kwamba mambo ya siasa na dini tusichanganye, na kweli tusichanganye haya mambo kwa sababu yana madhara makubwa huko mbele. Mimi nafikiri watu wa dini wajikite kwenye dini, Waislamu wajikite kwenye kuhubiri mambo yao misikitini, na hali kadhalika Wakristo wahubiri mambo ya Mungu makanisani. Za mashirika ya dini ni kuhusu Kutotozwa kodi katika mizigo yao inapotoka nchi za nje kupitia bandari, kutotozwa ushuru wowote. Sasa nafikiri wanafikiria kwamba akija mwekezaji pale labda hiyo fursa itakuwepo, haipo. Unaona? Kwa hiyo ndio maana sasa wanakuja na waraka, kila mtu akitoa waraka, akitoa waraka. Haya, leo wenye dini ya Wakristo wanatoa waraka, Waislamu wanaotoa waraka wao, na wasiokuwa na dini nao wakitoa waraka wao. Nafikiri inakuwaje hapo? Mimi nafikiri hiyo yote tuache, tujikite tu katika mambo ya msingi. Naona dini yaani kutuhubiria watu waache mambo ya pombe, zinaa, sijui nini huko, inakaa imesimama vizuri, na serikali tuiache ifanye kazi yao, sawa. Na kuhusu na swala la bandari, mimi nafikiri kwenye hilo bandari tunatafuta pale aweke mwekezaji ili kuboresha namna mfumo management ya bandari ya sasa hivi ili ije mfumo mzuri, unaona. Na kama tunavyojua kwamba bandari yetu hailishi tu Dar es Salaam, hailishi tu Tanzania. Bandari yetu inalisha nchi nyingi kusini mwa Afrika, hapo Central, hapo Kongo. Tunapozungumzia bandari kwamba tuboreshe, sio kama tuboreshe mizigo ya kuja hapa Kariakoo tu, hapana. Tunaboresha ili mradi tupate mizigo mingi ingie. Hata wale watu ambao wanafikiria kwenda kupeleka mizigo yao nchi jirani, waache kupeleka nchi jirani, matokeo yake walete hapa Dar es Salaam. Lakini kipindi hiko wanaleta hapa Dar es Salaam, wanakuwa na vitu viwili, wana benefit, yani kwamba muda, unaona, ukishamweka mwekezaji pale muda unakuwa mchache, unakuja tu mzigo unatolewa, maisha mengine yanaenda, unaona bwana. Alafu kingine kwamba hata bei zitakuwa nafuu, na maana bei ikiwa nafuu kwa mlaji naye inakuwa bei nafuu kabisa. Kwa hiyo mimi ninachofikiri kwa sasa hivi, mheshimiwa, mimi naona atie saini tu amalize hili swala. Waswahili unajua wanasema kwamba tusiangalie rangi ya paka, tumwangalie paka na wakamata panya. Unaona, kama Mwarabu DP World wana vigezo vizuri wapewe. Unaona bwana, wa rais asipate tabu, asaini tu tumalize huo mchezo, tuangalie mambo mengine. Nafikiri serikali ina mambo mengi sana ya kufanya. Hata tukikaa hapa muda mrefu bandari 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 inakopo I make sense. Tumalize hili swala, rais asaini haraka, na sisi kama wamachinga wa hapa Kariakoo tunamshauri kwamba rais afanye hivyo, asaini haraka tu, wala haina haja kupata kigugumizi. Nafikiri wakisha saini pale, baadaye, unajua watu wengine hawaoni leo, wengine wanachelewa kuelewa, unaona, wengine mpaka waone, unaona. Kwa hiyo sisi ambayo tunaona mbali, unaona bwana, wafanyabiashara hapa Kariakoo tunamwambia mama saini, maboresho yatokee hapo. Hao wengine ambao wanachelewa kuona watakuja kuona taratibu taratibu. Kipindi hiko sisi tumeshatoka hapa tulipo. Kwa hiyo vyombo vya dini, mashirika ya dini, dini zote, wao Wakristo wao Waislamu, wakae pembeni kwenye hili swala, wamwachie mama, waachie serikali ifanye kazi yao. Mimi nafikiri kabisa rais hawezi akauza, yani hawezi akasaini mikataba ambayo inatuingiza chaka kama nchi, haiwezekani. Unaona bwana, rais ana saini au anaingia mikataba ile ambayo inatija kwa taifa lake, inatija kwake yeye. Unajua mwisho wa siku rais atamaliza muda wake. Unaona bwana, kwa rais lazima aache alama. Bwana, hapa alikuwa rais fulani ndio alifanya haya mambo. Unaona? Kwa mfano hapa leo bwana, tunakwenda wapi? Tunakwenda labda mtu kwenda Ubungo, ukiangalia ile daraja la Kijazi, unaona kabisa Rais Magufuli kaacha alama. Unaona bwana? Hali kadhalika ukienda Kigamboni unaona Kikwete kaacha alama lile daraja la nini pale NSSF unachukua pale. Unaona bwana, panaitwa darajani. Kwa hiyo kule kote ile yote ni kuacha alama. Mwacheni mama afanye kazi. Unaona mama anafanya kazi vizuri kabisa, vizuri tena sana kabisa ya kutukuka. Yaani huyu mama si wa kulaumiwa, huyu mama anatakiwa tumwombee dua. Mungu ampe afya njema, Mungu ampe siha, Mwenyezi Mungu ampe, azidisha kumpa ufahamu na ustamilivu. Maana angekuwa sio mstamilivu kwa haya maneno anaongea, angeweza kuwaumiza watu. Lakini mama kwa kweli amevumilia, amevumilia, amevumilia na anaendelea kuvumilia. Unaona? Na hii yote ni faida kwa Watanzania. Na hii yote ni faida kwa yule mlala hoi kabisa wa chini.
ambaye leo hii hajui na hana sema kusemea. Sasa sisi kama wamachinga hapa Kariakoo, nikiongozwa mimi katibu wao, tunaongea kwamba tumekueni kwamba tunakubaliana na hilo, kazi iendelee kabisa mama. Tunasema mama kumwombea dua na mama endelee na kazi, wala haina shida kabisa. Sisi tunakubaliana na kila jambo kwa sababu tunaamini rais wa nchi aweze akafanya jambo ambalo likaja likaitatiza nchi, ikaleta shida kwenye nchi. Haiwezekani, rais huyo hayupo duniani. Mimi nawashauri ndugu zangu wa chama cha siasa cha Chadema kwamba waache propaganda ambayo sio nzuri. Mwanzo kabisa walituambia kwamba ule mkataba ni wa miaka 100. Mkataba hauna kikomo. Lakini ukiangalia ule mkataba, hata si hapo ulifikia ule mkataba, tumeangalia kila tukiangalia nukta hadi nukta, yani koma hadi koma, ipi na hiki, lakini hatujaona hiyo neno miaka 100 haipo. Unaona bwana? Kwa hiyo wao wasitake kuzusha mambo, mara mkataba nani huyo, mkataba una kikomo, mara nchi inauzwa, mara leo anasema mkataba usiwepo. Haiwezekani. Unaona bwana, vyama vipo vingi. Haya, Chadema anasema hawataki. Unaona bwana, Kafa akisema wanataka, wakitaka nanio hawa nani ACT Wazalendo akisema wanataka. Kwa hiyo hatuwezi kufanya haya mambo kwamba huyo atake huyo akastake, lakini sisi tunaheshimu nini tunazungumza hapa kwamba tunaheshimu mawazo ya kila mtu, unaona, lakini sio ukishatoa ya mawazo ndio lazima yapite mawazo yako. Sio kweli. Mawazo unatoa, kwa hiyo wale wenye maamuzi ndio wanakaa wanaangalia kama mkataba una mapungufu. Tunaamini mkataba bado hujasainiwa. Kama una mapungufu, waeleze mapungufu wale mkataba, bwana A B C D. Nafikiri watu wengi sana wanazungumzia swala la muda. Nafikiri mkataba ukishasaini ndio utajua huo muda gani, kwa sababu hata kama unataka kupanga nyumba, ukisha pale kwenye kusaini, bwana nyumba unataka kukaa miezi mingapi? Unasema miezi 6, mwaka, ndio hapo unaweza kusaini. Lakini leo hii ukaanza kuulizia eti bwana huo mkataba wa muda gani? Kwani ushasainiwa? Wanataka tukae pande zote mbili, tunakubaliana bwana, huu mkataba unataka tusaini muda wa miaka gani? Unaona bwana, unakaa unasainiwa. Lakini leo kwa nini inakuwa bandari inapigwa makelele sana? Kuna mikataba mingi, unaona, mingi sana. Hapo kabla huyu mwekezaji DP World alikuwepo TICTS pale miaka 22. Mbona watu hawajapigia kelele? Kwa nini iba? Kwa nini aonekane DP World ni tatizo? TICTS mbona kakaa miaka mingi? Kuna nini hapa? Na bado kuna mikataba huko Alkashia huko ya madini. Nani mbona wapige kelele madini? Kuna mikataba pale airport pale, kuna ile Uswizi pale, ipo pale muda mrefu. Wala ipigwi kelele. Tena nasikia ipo tangia mwaka 85 hadi leo. Kwa nini bandari inakuja kutuletea shida sana? Unaona? Mimi nafikiri kwanza hata hivyo kwanza serikali wana moyo kupeleka kuleta hili swala la kuwa uwazi. Wangeamua watu wakisaini wenyewe bila kulipeleka bungeni, bila kupeleka kwa wananchi. Ni yupi ambaye angeweza kulipinga wakati washasaini? Unaona? Kwa hiyo mimi nafikiri hili jambo waendelee nalo. Kama mama slogan yake anasema kazi iendelee, mama endelea, tia saini, maisha mengine yaende. Mama unachelewa, unatuchelewesha. Tia saini bandari hapo, wao Waarabu waje wafanye mambo. Kwanza Waarabu sasa hivi ndio kila kitu. Huko sasa hivi hata kusikia ligi sasa hivi, ligi huko ya Uarabuni iko hatari. Wamemchukua Neymar juzi. Hao Waarabu. Unaona bwana, ukienda pale England pale, Arsenal hiyo, kuna timu pale Man City nani? Si Mwarabu. Ndio timu ambayo sasa inatamba duniani, Man City. Hii juzi juzi kuna Newcastle. Unaona ukienda kule Ufaransa kuna PSG. Wote Mwarabu. Mwarabu sasa hivi kama maji. Yaani kama hujakunywa utaoga. Unaona bwana, hujaoga sijui utafanyaje. Yaani maji huwezi kuyakwepa. Kwa hiyo Mwarabu sasa hivi hakwepeki. Unaona huu ni wakati wa Waarabu, watu wa Waarabu wafanye mambo yao. Unaona bwana. Yaani unaweza kuwa labda kuna watu ujue akili zao, sisi tunasemaje? Kwamba leo hiyo Mwarabu anapiga kelele. Lakini ungesikia pale mwekezaji kama Mwingereza, wala kelele isingekuwepo. Mwekezaji si Muitali, si Marekani. Hamna, yaani ungesikia baridi tu. Ila kwa vile Mwarabu hapa naona kuna nongwa. Lakini mimi nasema mama asichelewe. Sisi wa machinga wa Kariakoo.
Na misimamo yao.
Mimi kwanza nasema kwamba kwa jinsi wanavyokwenda, kama yule mwanasheria juzi tu hapa tulisikia mwanasheria kumbe naye na mwanasheria wake alisema na mishono mwili mzima, walikuwa wanamwambia samani pale wamtoe pale alipokuwepo rumande, unaona.
Jamaa alikuwa bingwa sana kuongea, watu walifinya siku mbili tu wakaanza kusema bwana, oh, ule mwanasheria na mishono mwili mzima. Umeelewa? Kwa hiyo nini cha kufanya? Wasifanye haya mambo. Hii ishakuwa Tanzania, hamna Tanganyika tena. Tanganyika sasa tunalijua ni ziwa tu kule. Unaona? Alafu kinachotakiwa watu hata kama wanakosoa, wanatakiwa ukosoe kwa nidhamu. Unaona? Lazima uwe na nidhamu na nchi. Sio unakaa unaongea ongea tu kama bata. Haiwezekani. Unaona bwana? Nchi na mamlaka kamili. Unaona? Waongee vizuri, kama wana hoja, hoja zao wazifikishe kwa nidhamu kubwa. Unaona? Wao ndio kusikiliza hoja, watu wa mapendekezo, watachukua mapendekezo yao, wataangalia, watajadili, kama ina nafasi wataweka, hana nafasi watayaacha. Sio kila mtu ambaye ana mapendekezo ndio awe waingie. Haiwezekani. Ule mkataba ni kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai. Full stop. Dr. Slaa kama mtu wetu, baba yetu, mzee wetu, mimi nafikiri kipindi sasa kimefika cha kupumzika. Apumzike. Unaona? Kwa sababu haya anayokwenda hayana tija kwake wala afya kwake. Anaongea vitu vingi, kitu ambacho kiasi ambacho yani yanapitiliza. Unaona? Yule Dr. Slaa, yani sina maneno mengi kwamba tunamheshimu, atulie. Asiache haya mambo yake, naye akawii, naye kwanza kutia tia huruma. Unaona? Dr. Slaa juzi juzi tu hapa kama tulivyoona, tunajua Dr. Slaa alienda, alikuwa balozi Canada. Nafikiri baada ya kumrudisha hapa anaanza kutengeneza enemy na serikali. Lakini kipindi yupo huko Canada wala hujawahi kumsikia akiongea hizi habari. Unaona? Kwa hiyo sio lazima uwe na cheo. Unaona? Kwa hiyo Dr. Slaa hata hivi vyeo vimeisha. Vyeo wewe serikali hawana cha kukupa Dr. Slaa. Kwa sababu serikali sasa hivi serikali inatumia vijana. Hata Dr. Slaa una miaka 65 huko ngapi? Ulipewa balozi inatosha. Hata hivi kaa lea familia. Sawa, uwe kama mshauri. Lakini kwanza wewe tena kwanza majukwaani unaanza kuongea sivyo, inakuwa sio sawa. Mwisho wa siku utaanza naye kwanza kulialia. Sasa tutaki huko kuja kuomba huruma kwa wananchi. Sawa? Kwa hiyo mwisho kabisa mama saini mkataba, meli zianze kuja, watu wajenge, watakaweza kujenga. Unaona bwana? Mwisho wa siku kutakuwa na fursa nyingi, kutakuwa na ajira. Unaona bwana? Na mwisho wa siku kabisa sisi walaji wadogo ambao ni wamachinga wataweza kupata vitu kwa bei nafuu na wao kuuza bei nafuu zaidi. Kwa hiyo yule mtu wa mwisho, mlaji yule wa chini kabisa, naye atapata faida kwa kununua kitu bei rahisi ya quality ya juu. Kwa hiyo mimi nawaomba kabisa kwamba nifikisheni ujumbe kwa Watanzania kwamba tuache kuchanganisha siasa na dini. Watu wa dini wafanye kazi za dini. Naona bwana, mimi nafikiri watu wa dini wakikaa wakisema bwana, mbona baa zinafunguliwa nyingi? Bwana, mbona hizi betting zipo nyingi? Haya ndio mambo yao. Unaona? Haya mambo mengine waachie wanasiasa wafanye. Kama mtu ana shida, aache na dini, aende. Mbona wapo kina nani? Hapo Gwajima, sile mtu wa dini kaamua aache kidogo, yupo pale amekuwa mbunge.